Kwa majina naitwa Rebeka, niko kusheria shemeji yangu. Tulikuwa tunapika hapa, kuko chapati, ndizi, sombe, maragi. Chakula ni kingi, karibuni sana, tunawakaribisha, tunawapenda tena sana. Asanteni.
Majina mimi ni Mama Joel, mke wa Black. Hapa tuko na sherehe, kakaangu ni Baba Levo anaunga harusi leo na wifi yangu. Tunawakaribisha wote. Tumepika ndizi, chapati, sombe, chakula ni kingi kwa ujumla. Na niko na mama yangu hapa alitusimamia kwenye kupika chakula chetu. Kwa hiyo tunawakaribisha ndugu jamaa na marafiki wote kwa ujumla, asante sana.
Karibu, karibu, tuno sherehe wa wane mwana, karibu. Tule bile bwano. Amweta harusi luno suku. Karibu, karibu, twabakaribisha banduku bapenzi. Ni mubuchi bwa Faila Abedi.
Kwa majina naitwa Feza, aka Mama Natemba. Niko kwenye sherehe ya kaka yangu Baba Levo. Anaunga ndoa. Mimi ndo dada mkubwa. Wifi yetu karibu. Piga kelele kwa Baba Levo wewe. Au sio? Dada mkubwa huyu mnamuonaje jamani? Wali, dada mkubwa anaandaa wali, au sio? Ni wewe tu, tunakukaribisha.
I have a message for you. God has sent me to you. I have a message for you.
Omena ni mubochi bwa harusi ya Faresi. Nilo sherehe ya nindome Bita amokonda lino suku. Ya, tulenda swakelwa manga, o sherehe ya nindome lino suku amwendake machi. Tomotea bya olya, tomokaribisha Bashinyaka, Babongwe, Balala. Muchwe tosakane ano kokonda bweto mwana Bita. Amonga ndoa lino suku nake machi ana. Mukaribie, mukaribie, takumukaribisha. Karibu. Tomukaribisha, karibu, karibu, karibu.
Niki wochi welongo. Sadi Baba. Ogopa Simba.
Jirani ale ndoko, jirani ale ndoko, yeah, yeah, yeah. Jirani ale ndoko. Jirani ale ndoko, jirani ale ndoko, yeah, yeah, yeah. Jirani ale ndoko. Ata oye bola, ata oye bola, yeah, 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 yeah. Jirani ale ndoko. Jirani ale ndoko, jirani ale ndoko, yeah, yeah, yeah. Jirani ale ndoko. Jirani ale ndoko, jirani ale ndoko, yeah, Wanzombela eh, jirani wanzombela eh, jirani wanzombela eh, jirani bole bosutwa obe, jirani wanzombela eh, jirani bole bosutwa eh. Wanzombela eh, jirani wanzombela eh, jirani wanzombela eh, jirani bole bosutwa obe, jirani wanzombela eh, bole bosutwa eh. Wanzombela eh, jirani wanzombela eh, jirani wanzombela eh, jirani bole bosutwa obe, jirani wanzombela eh, jirani bole bosutwa eh. Wanzombela eh, jirani wanzombela eh, jirani wanzombela eh, bole bosutwa obe, jirani wanzombela eh, jirani bole bosutwa eh. Wanzombela eh, jirani wanzombela eh, jirani wanzombela eh, jirani bole bosutwa obe, jirani wanzombela eh, jirani bole bosutwa eh. Wanzombela eh, jirani wanzombela eh, jirani wanzombela eh, bole bosutwa.
Casper's boy, I just dey look at your pictures. Daily I look your Instagram. It be like say you read my mind. Every day you dey post the bangers. Oh my God, see me, I get the conscious. Oh my God, come get in my bank account. Daily like, can you approve my request? Before she na ama. Bana tribo tele bileba on the le. You know wanna taste my kokoro. Bangonda bale kokoko. Ila na iwela nange mama no se wa manga msenge. Waiting I no fit do for you love. Now them all call me mumu. Them no say sheri I'm a dog. Baby, can I? Every lifetime I go love you, can I? Can I put the ring on your finger, can I? Mommy, let me enter your inside. Baby, tana, for your case in any yakana. A sugar cane, sheri one nema. I wanna make you carry bella this year. To catch your love, I no need the parachute. No, they try near you, I go shoot. Oh God. Lashibolo bya manga yusu obe. Taba ike wane nganga iyobe. Ani choba bwela mafu. Angalili onda mpaka lu. Aine. Mwana babembe na wiwela. Come make we start family. Bana twibu tele bileba on the le. You know wanna taste my kokoro. Bangonda bale kokoko. Ila na iwela nange mama no se wa manga msenge. Waiting I no fit do for you love. Now them all call me mumu. Them no say sheri I'm a dog.
Omena nikyo butibwa Dingo Machine nine na
Swagger boy, Swagger boy. Au. Sura yako nzuri ma, Amazoni unyonge, na kama upendo ni taa, kwenye giza nimulike. Loondo lwetu tabibe BITA, nte Kongo na Rwanda. Loondo lwetu tabibe BITA, nte Kongo na Rwanda. Nabongonda, wabongonda, twakebelele maha. Nabongonda, wabongonda, twakebelele maha.
Naonjwa, naonjwa, naonjwa ine, naonjwa na bashinyaka. Naonjwa, naonjwa, naonjwa ine, naonjwa na balala. Naonjwa, naonjwa, naonjwa ine, naonjwa na baleka. Naonjwa, naonjwa, naonjwa ine, naonjwa na babila.
Mbembe nalebe nibo, ona ondi kumuna ndi oshi omye lukyala. Bibi byalotenda Babembe, naona onde ekoko ele wanyekele. Oshi onde yo kabisa bakanyekele ose. Emo takimanisha nibo, ona ondo benkonji. Oshi nyemye na kimikenge yose. Nabo misa bula buyungwa ungwa. Bokyokwa nabo bala bula bumisa buyungwa ungwa.
Loondo lwetu tabibe BITA, nte Kongo na Rwanda. Loondo lwetu tabibe BITA, nte Kongo na Rwanda. Nabongonda, wabongonda, twakebelele maha. Nabongonda, wabongonda, twakebelele maha.
Naonjwa, naonjwa, naonjwa. Iyelele. Naonjwa na bashinyaka. Naonjwa, naonjwa, naonjwa. Naonjwa na balala. Naonjwa, naonjwa, naonjwa. Naonjwa na baleka. Naonjwa, naonjwa, naonjwa. Naonjwa na babila.
Lwachwa, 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 loke. Abe nukaita be. Tenge masese. Tenge masese. Tenge masese. EZBY na Rosa wake. Hamisa, Hamisa na Mwaju.
Chizo Zombie.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد.
بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والزوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. وأنزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. نفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاءت بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بارك الله لي ولكم بالقرآن الحكيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. وأقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولسائر المسلمين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Naam, inshallah tutakwenda kuanza utaratibu wetu baada ya Qur'ani tukufu inshallah. Naona vitu muhimu, shekhe uko pale, wewe ni upande wa mke, mzee uko pale upande wa mume, ana shida inshallah.
Naam.
Kwa utaratibu wetu tunatakiwa tuwe na uhakika wa hawa watu vipi. Kwa hiyo tungeomba na mama mzazi yuko hapa, mama mzazi wa binti si ya, kwa hiyo mnaweza mkamuita muulize kama yuko tayari kwa ajili ya ndoa, kisha mtatuletea majibu.
Yeah. Tunaongea. Naam.
Okay, inshallah, for those, you know, everything will be done in Swahili, just because to avoid a lot of maybe translation and interpretation from this language to this one, it may take us a long time. But inshallah, the main purpose here is just make this nikah, make one for them, inshallah. The first step we are taking right now is to take consent of the both families. Are they aware of what that is happening here right now? So we don't want after this I say, oh, I didn't give any consent to my son or to my daughter to get married to this one. So the first thing, that the first step to take, to get consent from both families.
Sawa.
So now it's what we are doing here. And the second step is that we have to get consent from both.
Mama alisema mahari ya mwanaye atakayeolewa.
The guy here.
Jukumu ya upande wa mwanamke ama sehemu ya kike, kila kitu shekhe tumekubaliana. Hatua ya kwanza ilifanyika, tukatengeneza. Hatua ya pili ikafanyika, na hii ni hatua ya tatu. Na kwenye hatua ya tatu kila kitu kimefanyika kwa ridhaa ya binti mwenyewe na ridhaa ya wazazi pia. Na sitozungumzia upande wa ume kwa
Sawa na hilo?
Ndio.
Allahumma amin. Na inshallah steps ya pili ni nyinyi wawili. Sheikh, I have names here, so you can use the same names. You'll be the one to do that. Esther Bita na Aisha Esther.
Aisha Esther.
Kwa hiyo unamuuliza yeye kuhusiana na ule jamaa. Mwanamke unakwenda unatuhakikishia kama hii haiami Sheikh.
Okay. Kwa hiyo
Unaweza kaiweka tu hapa hivi.
tunakwenda kuzungumza na mke.
Yes. Na binti mwenyewe mke wake unamuuliza Aisha Esther binti Brown, umekubali, uko tayari kuolewa na bwana Issa Bita Mtange kwa mahari mliokubaliana?
Yeah. Binti Issa Bita Mtange. Uko na tutaenda na hakuna shahidi wote, tutaenda naye.
Unakwenda na shekhe pale, shekhe pale, na yeye kazi yako sasa tayari.
Mzee, unaona chombo mzee?
Naona.
Wewe sikuletea fake eh? Ndio ile ile. Haya.
Mimi ni kama esenda natumwa na utakubali, hapana kutoa sauti. Ikiwa kwamba you agree the way I'm going to ask you, you will do this. If you disagree, you do this. Okay?
I approve.
From right to left. If you agree, up, down. Okay. Aisha Esther Brown, umekubali kwa roho yako kuolewa na Issa Bita Mtange kwa mahali mliokubaliana? Na narudia mara ya pili. Aisha Esther Brown, je, umekubali kuolewa na Issa Bita Mtange kwa mahari mliokubaliana? Narudia mara tatu. Aisha Esther Brown, umekubali kuolewa na Issa Bita Mtange kwa mahari mliokubaliana? Takbir. Takbir. Takbir.
Kwanza pale kiongozi. Ni wanawake hao, ndio mambo yao.
Hongera. Unaanza kulia? Mama ana mwirekodi niye we.
Can I put the ring on your finger? Can I? Mommy, let me enter your inside. Enter your inside. Baby, tana, for your case in nina yakana. A sugar cane, sheri one emma. I wanna make you carry bella this year. To catch your love, I no need the parachute. No, they try near you, I go shoot.
Ongezeka. Lakini kitu gani kitayafanya yasipungue zaidi, au yatakapopungua unayaongeza? Ndio pale ikaja rahma, ule usamehevu. Kuna matatizo ambayo yatajitokeza, kuna vitu ambavyo utaviona, mimi nilikuwa sijategemea kabisa kama mwanamke huyu atakuwa na tabia hii. Kila mtu ana tabia zake unazozijua na usizozijua. Na kiumbe pekee ambacho kinabadilika kulingana na siku ni mwanamke. Na ndio maana tukaambiwa mwanamke ni wa kuishi naye kwa akili. Kuishi na mwanamke kwa akili. Ukitumia nguvu katika kuishi na mwanamke, utakuwa unahesabu kila siku, unahesabu huyu, huyu hanifai tena, ngoja nikamchukue mwingine, na huyu pia hanifai, utachukua mwingine. Kwa hiyo utamaliza ulimwengu wote, na wanawake wote ni sawa, awe mkubwa awe mdogo, wanawake wote ni sawa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio kawaumba, Akatuumba na sisi, akatuambia tuishi nao kwa akili, sio kwa nguvu. Maana kuna vitu vitakuja, kama haujatumikisha akili ya kuzaliwa, ndugu yangu, utachemsha. Na ndoa nyingi zinatushinda pale tumechukua ile ya kwanza imemomonyoka ya mapenzi, badala ya kuleta ya pili ambayo ni rehma, uvumilivu, usamehevu, sisi tunaweka nguvu pale. Na kuna aya moja tu ambayo mara nyingi sana akina baba wanatumia, arrijalu qawwamuna ala nisa. Aya hii ndugu zangu Waislamu inatumika pote pote. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi kwa wanawake. Kila mwanamke ajue kuwa yeye anapokubali ndoa akubali kuwa mwanaume wake ndiye msimamizi wake ala kulli hal. Kama mwanamke hajakubali kuwa mwanaume ndiye msimamizi, basi anavunja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na siku ya mwisho Allah atamuuliza. Siku ya mwisho mwanamke huyo Allah atamuuliza, hata kama alikuwa ni mcha Mungu kiasi gani. Na Allah atamuuliza kama hadithi imekuja kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyati, kila mmoja ni mchunga na kila mchunga ataulizwa kwa kile alichokichunga. Wal mar'atu mas'ul, na mwanamke ataulizwa an ra'iyatiha, ulimchunga vipi mme wako? Uliishi vipi na mme wako? Ulimpa heshima yake? Ulimpa haki zake? Na mwanaume Allah aliposema wewe ndiyo kiongozi, hajamaanisha kuwa any decision you take that's it. No. There must be a shura. Unakaa wewe na mke wako, mnakaa pamoja, mnajadiliana, mjadala uwepo. Mke wangu nilikuwa na mawazo haya, na yeye atoe mawazo yake, muyaweke mawazo pamoja, ndipo mchukue njia moja. Wabtaghi baina dhalika sabila, mtatafuta njia miongoni mwa njia mbili ambazo mtatoa. Lakini mwanaume utakapokwenda, Allah ameshasema mimi ndio kiongozi, nimeshasema, ndugu yangu, yani tutakufungisha ndoa nyingi sana. Maana watu wa kwanza wa kuvunja hivyo ni hawa, wana vitimbi vikubwa mno, wana vitimbi vikubwa mno. Siku moja kuna jamaa yetu mmoja huko zamani, sitozungumza maana watu wa sehemu hiyo wako hapo. Alioa yeye kwanza alikwenda kwa babu yake akamuuliza, babu, mimi nataka kuoa. Babu akamwambia, mwanangu, mjukuu wangu, usioe, kuoa kuna matatizo. Akashangaa, babu tena anasema kuna matatizo. Mbona wewe una bibi miaka nenda miaka rudi, hujaacha bibi yako vipi huko eti? Mimi mwanamke huyu mimi simtomvumilia, simwezi kabisa. Huyu mwanamke hafai kabisa. Jamaa akatoa maneno mengi mno. Baba anamsikiliza tu. Na huyo ndio baba mzazi kabisa wa kumzaa, akiwa baba na mama wanaishi. Sasa akapiga simu kule, yule baba akamwambia, umemaliza mwanangu? Ndiyo, nimemaliza. Sasa alichokifanya baba akamuita kwanza, ndugu yangu. Mtoto akashtuka, baba ananiita ndugu yangu, leo kuna nini leo? Akamwambia, bwana, hayo unayopambana nayo na mimi ninapambana nayo huku kwangu. Kwa hiyo wewe komaa kivyako, mimi na mama yako na sisi tunakomaa na yetu huku. Na sisi hatujalala huku tuna yetu, kwa hiyo wewe komaa na yako. Kwa hiyo shekhe wangu, hayo yatakukuta siku moja, utakaa usiku kucha mpaka kuna kucha hivi hujalala. Itafika siku utakiama kitanda, utahamia sebuleni. Hayo yote ni majukumu ya ndoa. Sasa kitakuja kitu gani ili ndoa hiyo idumu? Wa rahma, ule msamaha. Ndoa yoyote ikikosa msamaha, hiyo ndoa haina wiki, haina mwaka, haina mwezi, muda wowote inaweza ikavunjika. Makosa yako kwa binadamu, anaweza akakosea mtu yeyote, ila kuna baadhi ya watu wao ndio miungu wadogo hawakosei, wanawake ndio wanakoseaga.
Na pia kuna baadhi ya wanawake hawakoseagi, wanaume ndio wanakoseaga. Kwa hiyo likikosa tu tamko la huruma ndani ya nyumba hiyo, hiyo ndoa ndugu zangu haitoishi. Anaweza akafanya kitendo ambacho kimekuchukiza kabisa. Kumbuka katika mazuri yale aliyoyafanya mnamo muda mfupi ambao umeishi naye, lazima yatakuwepo mazuri. Labda anakufulia nguo na mambo mengine. Wewe chukua yale mazuri tu, kisha mwambie Allah, kulingana na haya nimemsamehe mke wangu. Mwambie Allah, kulingana na haya nimemsamehe mume wangu. Msamaha ukikosa baada ya mapenzi kuporomoka, hiyo ndoa inavunjika. Na mengine ni kufuata dini, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumwogopa Muumba. Ameshatuwekea mipaka, usifanye hivi, acha kufanya hivyo. Na pia kuna wazazi. Wazazi wana haki yao, ndugu wana haki yao. Kuna watu wanaoa, anafikiria amemuoa mwanamke tu. Hapana, mwanamke sio mti, sio uyoga umemea tu ukauchuma. Hapana, kazaliwa, ina maana ana ndugu, atakuwa na ndugu, atakuwa na rafiki. Kumbuka ndugu zake, kumbuka rafiki zake. Na wewe pia mwanaume una ndugu, mwanamke akumbuke ndugu wa mme na akumbuke rafiki wa mme. Mmoja akiwa yeye ndio anastahili sana, ndugu zangu ndio wa muhimu, lakini ndugu wa huyu sio wa muhimu, hiyo ndoa itakuwa na matatizo kila siku. Na kila kitu mkiweke mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatizo lolote likija, liwekeni mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye atakuongozeni, mtafika kupata matunda mazuri. Hata watoto kupatikana, wanakuja watoto wema kulingana na vile nyinyi ambavyo mnaishi nyinyi wawili, baba na mama. Wakiwa baba na mama ukorofi ni mwingi, basi wanakuja watoto wakorofi mpaka mnachanganyikiwa. Kwa hiyo mumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, endeleeni kumuomba, na mnapomuomba muombeni watoto wema. Ya Rabbi, tujalie tupate watoto wema. Sio watoto tu, unaweza ukapata watoto hata 20 au 50, lakini asiwe hata mmoja wa kukufaa. Kwa hiyo muombe Allah, ya Rabbi, tunaomba watoto wema, tupe watoto wema ambao watakujua wewe Mwenyezi Mungu na watatuheshimu sisi kama wazazi. Na pia ukitaka wewe watoto wako ambao watakaokuja wakuheshimu, heshimu wazazi wako. Uwe mwanamke mwanaume, heshimu wazazi wa pande zote mbili, awe mama awe baba, wa upande wowote ule, ni baba yako ni mama yako. Ukiwaheshimu, baraka zao zitawapa neema ndani ya maisha yenu. Na pia kuna wale ambao hawajaoa. Allah anauliza, kwa nini hawa wanakataa kuoa? Allah anasema, oeni, mimi nitakunufaisheni na neema zangu pale mtakapooa. Ala, kumbe neema zinakuja mtu anapooa. Shekhe, kama haujaoa, hata kama Allah amekupa utajiri wa aina gani, utajiri ule ni batil, na maisha yako yatakuwa ni ya dhiki dhiki kuzidi hata maskini ambaye hana sehemu ya kula na kulala. Lakini ya maskini huyo akiwa ameoa, ana mke, basi maisha yake ni bora kuliko maisha yako. Maana unaweza ukawa na pesa zako nyingi, lakini utaishia kula maandazi na chai wakati wa kulala. Na yule maskini akatengenezewa hata vimayai mayai, vichungwa chungwa, nini nini vikatengenezwa, akajisikia kuwa amekula vizuri sana. Na huenda wale bachelors wana pesa nyingi na maisha mazuri kuliko hao ambao wameoa. Pia sasa tuangalie, je, Mwenyezi Mungu ni muongo? Walio wengi tukiangalia matajiri, walio wengi wamepata utajiri baada ya kuwa wameoa, walio wengi. Na asikudanganye mtu ambaye atasema mimi ni single lakini ni tajiri. Alipata pesa, alikuwa na mke wakaachana, au alikuwa na mume wakaachana, ndio akabaki na pesa. Lakini chanzo ni kuwa na mke. Kwa hiyo vijana wasiogope kuoa kwa ajili maisha yatakuwa magumu. Allah anasema yughnihimullahu min fadlihi, atawanufaisha Allah, atawanufaisha katika rehema zake na fadhila zake ambazo ameziweka. Vijana wasiogope kuoa. Na tukiishia hapo, Nilitaka tu kuwahusia ndugu zangu na wale ambao tayari wamekwisha kuoa, kama unaona kuna matatizo ndani ya ndoa, chunguza upendo ambao mlikuwa nao toka mmeuana. Anza kufanya tathmini kila siku. Wewe kama mwanaume, mke wangu alikuwa ananipenda vipi na hivi yuko aje? Mume wangu alikuwa ananipenda vipi na hivi tupo vipi? Baada ya hapo, kama umeona ameporomoka, anza kuweka kwanza yale mazuri mbele. Hakikisha kuwa mnaongea mara kwa mara. Kama kuna tatizo ongeeni, msipoongea mtaharibu. Na ndoa ni kitu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anapenda sana, na kitu ambacho anachukia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni talaka. Watu ambao wamefunga ndoa kuachana ni halali na haki, lakini Allah anaichukia sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwapende wake zetu na wake zetu waheshimu waume. Kila mwanamke achukue nafasi yake, ajue arrijalu qawwamuna ala nisa. Aliamini kila mmoja ajiambie kuwa mwanaume ndiyo kiongozi wa nyumba, lakini ana haki ya kuleta mawazo na watu wakashauriana biidhnillahi ta'ala. Naam, tunaomba dua. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-dayn. Allahumma inna nas'aluka kulla khayra ma sa'alaka min ibadika as-salihin wa nasta'idhuka ya rabbil alamin min kulli sharri ma ista'adha min ibadika al-mukhlasin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma innana nas'aluka khayra min hadha an-nikah waj'alhu al-atlab ya rabbil alamin, wajalie watoto wema. Ya Rabbi, tunakuomba waongoze katika ndoa yao ya Rabbi, wape hikma ya kuongoza ndoa ya Rabbil alamin. Bado ni vijana, damu zinachemka ya Rabbi, waonyeshe njia ambayo iliyonyooka, wasifanye jambo bila kukushirikisha wewe Allah. Wakikosa hilo watakwenda kuangamia. Basi Allah wape uwezo, wape nguvu, wajalie wapendane na mapenzi hayo yawe na huruma ndani yake ya Rabbil alamin. Watoto ambao watakaowapata wao watoto wema ambao watakao kujua wewe Allah na mtume wake, wajue ulimwengu unakwenda vipi, wao watoto wema watakaofaa pande zote mbili, na uwajalie wao miongoni mwa Waislamu ya Rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, tukifika hapo mengine yote tunarudisha kwa mwenyekiti, atajua utaratibu mwingine inshallah. Hapo ndoa tumefika mwisho biidhnillahi taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Sheikh Roki kwa wale wasionijua.
Naam. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Naam, sina mengi ya kuongea isipokuwa jambo la kwanza nimetaka tu kumpongeza kijana Isa kwa majukumu ambayo inshallah umeamua kuyachukua. Nafahamu ya kwamba katika sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewapongeza sana na kuombea dua vijana wale ambao wana uwezo kufanya harusi kubwa, sherehe kubwa, lakini wakaifupisha sherehe hiyo kwa kuepukana na maasi, kwa sababu unaweza kufanya kitu kikubwa kikaja kikakuingiza katika matatizo, lakini kitu kidogo ulichokifanya ni rehema ya Mwenyezi Mungu na wazazi waliokuridhia kuwepo katika maisha ya sasa. Kwa hiyo inshallah, jione mwenye kuwa na rehema katika nafsi yako kwa hiki. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndoa zinazodumu ni zile zenye gharama hafifu. Yaani ndoa yako ikiwa na gharama ndogo, Mwenyezi Mungu anatia ndani baraka. Na kama shekhe alipozungumza, wazazi ndio kauli bora. Kwa hiyo wazazi wakizungumza neno ndio baraka. Kwa hiyo insha Allah Mwenyezi Mungu awape nguvu ya kushikamana na wazazi. Na pale ambapo mtashindwa, msiangalie uwezo wa ndevu kuwa ndefu Bali uangalieni uwezo wa ulimi kuwa mfupi, kwa sababu kuna watu wenye hekima walianza mbele yenu na watamaliza mbele yenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh akujalie muda mrefu na kuongoze katika hikma, na atujalie sote wenye kuwepo hapa inshallah. Wale ambao hawajapata wake wapate wake wema, na wale ambao hawajachumbia Mwenyezi Mungu awatarajie kuwakurubisha na wengine barabarani wawapate waliokuwa wakwao, na wale ambao wanataka kuongeza inshallah Mwenyezi Mungu awajalie waongeze inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mke wako anasikia.
Na mke wangu anasikia ndio kweli.
Hiyo ndio ni ya maana hiyo.
Wewe si uombe. Hayo mengine inshallah wewe unaweza ukaenda.
Kijana wetu anataka kumvisha mke wake pete. Kwa hiyo wanataka kuvishana pete, samahani.
Hela.
Hapo sasa.
Eda.
Hapo wewe. Wewe subiri hata wewe. Sasa ewa nani? Kuna nani hapo, washa taa hapo. Ile hapo ile. Yes. Haya, ni wakati wa harusi sasa. Wanasema mama. Hakuna hata moja hapa. Hapo chini. Naam. Unasema?
Asifanyi hivyo, afichwe na hela. Unataka hela.
Nani kwa cash hapo? Yaani kuna cash hapo. Sasa mfuko wa harusi hana mfuko na nini mke wake hana mfuko. Ataweka hela wapi? Hata mimi nisipokee kwanza. Mimi nahesabu kama ni ngapi? Mama harusi ana aibu saa hizi, hawezi kuonyesha kwa mama. Aona.
Twibo tele bileba ondele. You know wanna taste my kokoro. Bangonda bale kokoko. Ila na iwela onange mama no se wamanga msenge. Waiting I no fi do for you love. Now them all call me mumu. Them no say sheri I'm a dog. Baby, can I every lifetime I go love you, can I? Can I put that ring on your finger, can I? Mommy, let me enter your inside. Baby, can I? For your case in any yakana. A sugar cane, shitty one nema. I wanna make you carry bella this year. To catch your love, I no need the parachute. No, they try near you, I go shoot. Oh God. Lashibolo bya manga yusu obe. Taba ike wane nganga iyobe. Ani choba vwela mafu. Angalili onda mpaka lu. Aine. Mwana babembe na wiwela. Come make we start family. Bana twibu tele bileba ondele. You know wanna taste my kokoro. Bangonda bale kokoko. Ila na iwela nonange mama no se wamanga msenge. Waiting I no fi do for you love. Now them all call me mumu. Them no say sheri I'm a dog.
Ina kelele sana.
Sasa batie.
Sasa batie.
Kabisa kwa mwaliko. Kwa juu mie mama wa bibi yake ya Muta, nataka kuwapana shukurani wa mama, asante sana. Nashukuru na tunawakaribisha kabisa. Asante.
Esika otikaki ngai. Sam Pengombe, Grand Lac. Restaurant Schengen chez Balendoi. Kodeko Bongwalanga.
Bongo zanango lwemba ye. Bilambo tona nango be sandoko zomi. Nazangi mayele yako sepelisa yo e. Nalamukia batongo etana na kotisa mbara. Nabukisa nkilo ba fleur na maboko manga moko. Nabaki pungu pungu misato mpona yebi. Olingaka banyama lwemba ye.
Sylvain Didier.
Zwa pe chapo yo nalakisi ye maloba ya bolingo. Alobelaka yo na absence nanga Adam Kombole.
Très fort, les boss.
Soki ex-lover poni epekisaka te. Mpe na mitie mowumbu ya Jean-Pi Bolafa. Po atareka eno ya pambeza caresse.
Ya loboko mbenga.
Otindelinga maloba lobi na ndako ya kotala ngai. Batandelaka mokonzi tapi ya rouge ya lokumu. Natandeli yo simisi mpe pantalo na ngai lwemba. Uta na balabala ntina ya ndako na ngai. Futa molela edo e.
Maître Israël Matone. Yoka leki ndenge azopasola.
Yoza vraiment na ligne ya ba plus beau joyau vivant, JP Mindia.
Atobombi elongi lokolo nwa pamba eza na valeur ya parke ya Virunga o. Mbongola vinanga na sekonde moko tanda maboko Gigi Makumbi.
Fredo Mopatibi, Papi Sakamoto, Guy Montana, Segondo Kilo Godard,
Oh Willy Tembela e
Martin Nzala,
Jetride ya Nzaka na Edo Nzonza e
Ya Gisèle Poto,
Oh Jackie Watunda e na José Kongolo.
Jackie Longabato Martins, Patou Kuso,
Caprice Fifi ndekure ebendakaki elamba na ngai ya fete ezala poso na yo tango koya ekozala le plus grand festin.
Ekiri Tingetinge
Cheri Gola e
ne tombera jamais.
Caprice na yo ndekure ebendaka ngai elamba na ngai ya fete ezala poso na yo tango koya ekozala le plus grand festin.
Tu sais que je t'aime. Sans toi, ma vie n'a pas de sens.
Na ligne ya ba plus beau joyeux viva Ousmane Kaluji. Atobombi elongi lokolo nwa pamba eza na valeur ya parke ya Virunga.
Bazulu na Bandal Boyoka.
Mokolo mosusu ozongi na minu nakangi na foto ya mwasi ye natuni yo mapa ye olobi ezali ya kusine na yo et pourtant nayebi ye ozalaka na bandeko ya basi te wana nyonso ozali kaka kotrouble cœur.
Amiral Tamba.
Mokolo mosusu nake na sandu nayoki posa na yo e nalobi naleka na biro e nakuti yo lisusu kaka na
Aziz Makukula Yaja Matondo, au-delà de la fortune.
Mokolo mosusu tolali na butu nayoki foneleli ye nayoki mongongo ya mwasi ye natuni yo papa ye okosinga lisusu kaka direct.
Kanklo Sambila oyebaka susu basango ya Zobozi vraiment.
Nakotuna Nzambe mpona nini esalamango boye, nakotuna Nzambe mpona nini esalamango boye, nakotuna Nzambe mpona nini esalama boye.
Oyebi koza danse, oyebaka kozala mystique vraiment.
Shagi Musawe, mama osali nyonso naza na yango.
Nakosala nini Kilema oboyinga? Kais Shadi.
Nakosala nini Kilema oboyinga? Ngilema bakala Max.
Regine Mwekatoni.
Bolingo ekotelanga Berlin nzala ye ekomi otungisa patilombo tokatika mba Saint-Valois ye balobi okotelanga yimpungu mpona koma kutu koluka nakatwa ihotama ye.
Bomoi nanga ezotambola na makila na yo ye makaro ya Bosco nalukasa ye basi ministre olobi nini na souffrance ya vie nanga Claudel Mavanga ye la mama
Merci vraiment, Jean-Marie Bembo Guilain Mundabi.
Nakosala nini Kilema oboyinga?
Le bonheur des uns fait le malheur des autres. Esika otikaki ngai Sam mpe Ngombei Grand Lac Restaurant Schengen chez Balendoi Kodeko Bongwalanga.
Bongo zanango lwemba ye bilamba tona nango be sandoko zombi nazangi mayele ya kosepelisa yo te nalamuki batongo etana nakotisa mbara Nabukisa kilo ba fleur na maboko manga moko. Nabaki pungu pungu misato mpo nayebi olingaka banyama Lwemba ye.
Sylvain Didier,
Zwa pe chapo oyo nalakisi ye maloba ya bolingo alobelaka yo na absence nanga Adam Bombole mimi.
John Johnny de London, très fort, les boss,
Soki ex-lava moni epekisaka te mpe na mitie mowumbu ya Jampi Bolafa po ata regard eno ya pambeza caresse.
Ya Loboko Mbenga, Mignoni Yolo,
Otindelinga maloba lobi na ndako ya kotala ngai batandelaka mokonzi tapi ya rouge ya lokumu.
Igel,
Natandeli yo simisi mpe pantalo na ngai Lwemba uta na balabala ntina ya ndako na ngai putambolela edo e mosamba.
Maître Israël Matone, Yoga leki ndenge azopasola,
Yoza vraiment na ligne ya ba plus beau joyau vivant JP Mindia.
Julie Bolia,
Atobombi elongi lokolo nwa pamba eza na valeur ya parke ya Virunga o. Mbongola vinanga na sekonde moko tanda maboko Gigi Makumbi.
Fredo Mopatibi, Papi Sakamoto, Guy Montana, Secondo Ilo Godard,
Oh Willy Tembela e
Martin Zala,
Jetride ya Nzaka na Edo Nzonza e.
Ya Gisèle Poto,
Oh Jackie Watunda e na José Kongolo.
Jackie Longabato Martins, Patou Kuso,
Caprice Fifi dekure ebendakaki elamba na ngai ya fete ezala poso na yo tango koya ekozala le plus grand festin
Bruno Dika, Ekiri Tingetinge
Cheri Gola e.
ne tombera jamais.
Caprice na yo ndekura ebendaka ngai elamba na ngai ya fete ezala poso na yo tango koya ekozala le plus grand festin Oligola e.
Victorien Poto, tu sais que je t'aime, sans toi ma vie n'a pas de sens.
Yoza vraiment na ligne ya ba plus beau joyau vivant Ousmane Kaluji. Atobombi elongi lokolo nwa pamba eza na valeur ya parke ya Virunga.
Papi Mulopwe, Bazulu na Bandal, Boyoka,
Mokolo mosusu ozongi na minuit nakangi na foto ya mwasi e natuni yo mbapa e olobi ezali ya cousine na yo et pourtant nayebi ye ozalaka na bandeko ya basi te wana nyonso ozali kaka kotrouble cœur.
Amiral Tamba, Jacques Mbunda le gouverneur, Amiral Tamba,
Mokolo mosusu nake na sandu nayoki posa na yo e nalobi naleka na biro e nakuti yo lisusu kaka na secrete.
Aziz Makukula, Yaja Matondo, au-delà de la fortune,
Mokolo mosusu tolali na butu nayoki foneleli ye nayoki mongongo ya mwasi ye natuni yo papa e okosinga lisusu kaka direct.
Papi Misaka, Ilo Godard, Kanklo Sambila, oyebaka susu basango ya Zobozi? Vraiment,
Nakotuna Nzambe mpona nini esalamango boye nakotuna Nzambe mpona nini esalamango boye nakotuna Nzambe mpona nini esalama boye.
Gilwemba, oyebi koza danse, oyebaka kozalaka mystique vraiment.
Shagi Musawe mama ozali nyonso naza na yango
Champion Kapangala, Kais Shadi, boyebisa ye nazolela kaka.
Ngilema bakala Max Lema.
Regine Mwekatone, Limousine,
Bolingo ekotelanga Berlin nzala ye ekomi otungisa Pati Mboto katika mba Saint Valois ye balobi okotela ngai mpungu mpona koma kutu koluka nakatwa giotama ye.
Niveau za kolela Mulopwe. En tout cas vraiment.
Bomoi na nga ezotambola na makila mayo e makara Bosco oleya nalukasa e basi ministre olobi nini na souffrance ya vie na nga Claudel Mavanga e la mama e.
Merci vraiment, merci. Jean-Marie Bongo Bongo. Guilain Mundabi.
Nakosala nini Kilema oboyinga?
Le bonheur des uns fait le malheur des autres. Esika otikaki ngai. Sam Pengombe, Grand Lac. Restaurant Schengen chez Balendoi. Kodeko Bongwalanga.
Mbongo za nango lwemba ye bilamba tona nango be sandoko zombi nazangi mayele ya kosepelisa yo e nalamuki batongo etana nakotisa mbara nabukisa nkilo ya bafleur na maboko manga moko nabaki pungu pungu misato mpo nayebi olingaka banyama lwemba ye zwa pe chapo oyo nalakisi ye maloba ya bolingo alobelaka yo na absence nanga Adam kombole Soki ex-lava poni epekisaka te mpe na mitie mowumbu ya Jampi Bolafa po atareka eno ya pambeza karese.
Sylvain Didier. John Johnny de London. Très fort, les boss. Ya Loboko Mbenga. Mignoni Yolo.
Otindelinga maloba lobi na ndako ya kotala ngai batandelaka mokonzi tapi ya rouge ya lokumu natandeli yo simisi mpe pantalo na ngai lwemba uta na balabala ntina ya ndako na ngai futa molela edo e
Igel. Maître Israël Matone. Yoga leki ndenge azopasola.
Yoza vraiment na ligne ya ba plus beau joyau vivant JP Mindia.
Julie Bolia.
Atobombi elongi lokolo nwa pamba eza na valeur ya parke ya Virunga o mbongola vinanga na sekonde moko tanda maboko Gigi Makumbi.
Fredo Mopatibi. Papi Sakamoto, Guy Montana, Seconde Wamba. Kilo Godard.
Oh Willy Tembela e
Martin Zala.
Jetride ya Nzaka na Edo Nzonza e
Ya Gisèle Poto.
Nakosala nini Kilema oboyinga?
Oh Jackie Watunda e na José Kongolo.
Nakosala nini Kilema oboyinga?
Jackie Longabato Martins. Patou Kuso.
Caprice Fifi ndekura ebendakaki elamba na ngai ya fete ezala poso na yo ntango koya ekozala le plus grand festin.
Bruno Dika. Ekiri Tingetinge.
Cheri Gola e
Ne tombera jamais.
Caprice na yo ndekura ebendaka ngai elamba na ngai ya fete ezala poso na yo ntango koya ekozala le plus grand festin.
Victorien Poutou.
Orly Gola e yoza vraiment na ligne ya ba plus beau joyau vivant Ousmane Kaluji atobombi elongi lokolo nwa pamba eza na valeur ya parke ya Virunga.
Tu sais que je t'aime. Sans toi, ma vie n'a pas de sens. Papi Mulopwe. Bazulu na Bandal. Boyoka.
Mokolo mosusu ozongi na minuit nakangi yo na foto ya mwasi ye natuni yo mbapa ye olobi ezali ya cousine na yo et pourtant nayebi ye ozalaka na bandeko ya basi te wana nyonso ozali kaka kotrouble cœur.
Amiral Tamba. Jacques Mbunda le gouverneur. Amiral Tamba.
Mokolo mosusu nake na sandu nayoki posa na yo e nalobi naleka na biro e nakuti yo lisusu kaka na secrete.
Aziz Makukula